Okay, kwanza wanasema usipoonekana sana na wakati unafanya kazi thamani yako inaongezeka. Unajua unaweza usionekane afu kama kazi hufanyi ndio unapotea hivyo. Kwa hiyo usipoonekana sana au ukionekana kwenye matukio muhimu huku kazi yako inaendelea vizuri, unakuwa hamna shida. Hiyo moja. Lakini pili, kama unaenda sehemu kuwe na ulazima. Ulazima kweli, kama ni kwa ajili ya friendship, iwe friendship kweli ni strategic friendships tunaita hizo. Au kuna deal au kuna connection unaitafuta, vitu kama hivyo. Lakini kama unaenda sehemu bila sababu ya msingi sana, sidhani kama ni nzuri kwa msanii hata au mtu tu wa kawaida yoyote ambaye ana plani nzuri na maisha yake.
Si mnakuwa mmealikwa?
Pia unapokea mwaliko afu unaangalia pia, unajua sio kila mwaliko pia. Yeah.
I can help. Point yake ni kwamba wanaoonekana hapo ni waalikwa. I can
Na kama
Yeah, ile haalikwi maana yake, ndio?
say that, si ndio? Eh? Uh-uh.
Ile haalikwi.
No, kama alivyosemea mwanzoni kwamba sio sehemu zote. Sometimes anaweza akawepo na msimuone. Yuko kwenye mazingira hayo na msimuone kwa sababu ya kujificha.
Hiyo pia mimi sio mtu wa kamera kamera sana, kwa unaweza nikawepo sehemu afu sionekani.
Yeah.
Lakini pia ratiba, unajua sometimes mtu anakualika alafu ratiba zako zimebana kidogo na unashindwa kwenda. Yeah. Kwanza sichezeagi simu ya mpenzi wangu. Moja, kwa nini? Kwa sababu nina amani. Huyo mapenzi mazuri ni yale ambayo watu wawili kila mtu ana furaha yake binafsi, alafu wanakutana pamoja wanatengeneza furaha moja. Kwa sasa kama mimi nina furaha, kwa nini nichezee simu yake? Naye kama ana furaha na mimi, kwa nini achezee simu yangu? Tunakutana katikati. Hilo moja. Lakini pili, kama una furaha kweli na unafanya kazi zako zinakupa furaha, basi mwache na yeye apate deals, naye awe na furaha yake. Yaani it's all about happiness mwisho wa siku. Kubanana banana hivi nini sijui, it's nothing.